Tuko chuo cha Mwalimu Nyerere. Of course tulikuwa chuo cha ustawi mwanzoni kabisa mwezi huu hapa. Lengo ni elimu kwenda mashuleni, na sasa hivi tuko bana na manager program hapa kutokea EGI au vipi bwana? Of course ni Oscar. Oscar, ni aje?
Ah, salama vipi?
Kwema.
Kwema.
Hebu tuambie kwanza malengo ya kupeleka elimu chuoni na mapokezi yao yako vipi wanafunzi tangu mwanze kupeleka elimu?
Mapokezi ya mradi huu wa utoaji wa elimu kuhusiana na afya ya uzazi vyuoni umepokelewa vizuri sana. Tulianza na chuo cha ustawi wa jamii, sasa hivi tuko chuo cha Mwalimu Nyerere hapa Kigamboni. Wanafunzi wamepokea vizuri kwa sababu elimu ya hususani masuala ya afya ya uzazi imekuwa ndogo, wengi hawajui. Vifaa vingi vya kutumia wengi hawajui kuvitumia, lakini pia kuna ile uoga, wanafunzi wengi wanakuwa uoga kuzungumza haya maswala, kujua huduma zinapatikana wapi. Kwa hiyo sisi tumekuja kuzungumza nao, tumeleta wataalamu kwa kushirikiana na kampuni ya DKT ambao ni wadau wetu wa maendeleo kwenye masuala ya afya ya uzazi. Tumezungumza vitu vingi na kwa kweli tumekuwa na matokeo mazuri mpaka sasa.
Mapokezi ni yapi?
Mapokezi ni kwamba wengi wamekuja, wameshiriki na wamekuwa wakiuliza maswali mengi ambayo yalikuwa ni magumu sana wao kujua, kwa sababu ukiangalia swala la uzazi, afya ya uzazi limekuwa gumu sana kuzungumzwa. Ni wachache sana unakuta wako wazi kuyazungumza. Kwa hiyo unapokuja kuzungumza kwenye masuala ya kutumia kondom, kutumia masuala ya seksi, mambo ya gender based violence, masuala ya afya ya akili, ni vitu ambavyo tumekuja kugundua kwamba wanafunzi wana utayari na wana hamu ya kuvijua kwa undani zaidi.
Tuambie way forward, lengo la mradi kwa baadaye.
Lengo la mradi kwa baadaye, kwanza tutazunguka vyuo vingi na mwakani tutafanya tena, tutazunguka vyuo vingine. Lengo la mradi ni kuhakikisha kwamba wanafunzi wanakuwa na uelewa wa masuala ya sexual reproductive health. Wanafunzi wanakuwa na uelewa wa huduma za sexual reproductive health zinapatikana vipi, na pia wanaondoa ule uoga. Na mwisho wa siku tukishatoka kila chuo itabidi tufanye kutengeneza champions, maambassador ambao hawa watahusika kutoa elimu, kuwa na open discussion katika maeneo ya chuo ili kuhakikisha kwamba mada hii au topic hii ya sexual reproductive health inazungumzwa kwa kina na watu wanapata kujua majibu ya masuala ambayo ni mtambuka, kwa sababu wengi wamekuwa wakikumbwa na mambo mengi ambayo hawajui majibu yake yako wapi.